Shaibu Ndeka ni msaidizi kutoka ofisi ya mbunge wa jimbo la Tunduru Kusini kwa Injinia Fadhili Chilombe. Leo siku ya tarehe 13 tumefika katika hiki kijiji cha Makoteni, shule ya msingi Makoteni. Tumekuja kukamilisha ile ahadi ambayo aliahidi Mheshimiwa mbunge kipindi chake cha kampeni. Katika shule hii Mheshimiwa mbunge aliahidi kutoa mifuko 200 ya saruji kwa niaba ya kuanzisha ujenzi wa madarasa mawili. Hivyo Mheshimiwa mbunge alikumbana na changamoto hii kipindi hicho baada ya kuona wanafunzi hawa wanakutana na hadha kubwa. Wengine wanakaa chini, wanakaa nje ya vipindi, kipindi walimu wengine wanaendelea kufundisha. Lakini pia ofisi ya mbunge ilinunua hii mifuko ya saruji 1800. 1800. Tulianza awali tulitoa mifuko 50 hapa, na zoezi hili la kugawa mifuko ya hii saruji tulianza jana na katika kijiji cha Misechela, na leo hii tu katika hii kijiji cha Makoteni, shule ya msingi Makoteni, na tunaendelea na msafara wa sehemu zingine kwenda kugawa hizi saruji.
Okay, asante ndugu katibu wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tunduru Kusini, Mheshimiwa Fadhili Chilombe. Vipi mmeishia tu kwenye ugawaji wa simenti au pia kuna kingine ambacho mnakiwezesha juu ya simenti kubadilika kuwa tofali kufikia kwenye ujenzi, au nyinyi msaada wenu umeishia tu kwenye kukabidhi simenti?
Okay, asante. Sisi kama ofisi ya mbunge kupitia mbunge wetu Injinia Fadhili Chilombe, tunapogawa hii mifuko ya saruji tunakuwa tunaambatanisha na hela nusu ya kufyetulia mifuko hiyo ya simenti. Tunamaanisha kwamba endapo kama labda tuna mifuko 200 tunagawa sehemu, sisi kama ofisi ya mbunge tunawezesha hela ya mifuko 100 ya kuweza kufanikisha kufyetua hizo tofali. Na kwenye hii shule ya Makoteni tayari wiki mbili au tatu za nyuma hapo tayari tushatumbukiza hiyo hela kwenye akaunti ya shule. Tunategemea kwamba kwa leo hii, siku ya leo tumeleta hii simenti hapa, maana yake kwamba tunatarajia kuanzia kesho, kwa sababu hela ipo tayari kwenye akaunti, tunatarajia kuanzia kesho itaanza kufanyika kazi ya ufyatuzi wa tofali. Na kusudio kubwa la mheshimiwa mbunge kuja kuleta hii simenti sio igande, ije kufanya kazi, ije kujenga madarasa. Lakini pia sisi kama ofisi ya mbunge tunaanza na hatua ya awali hii ya kuleta hiyo mifuko, lakini tutajipanga vyema kwa ajili ya kuweza kujenga hayo madarasa ya hiyo mifuko ya saruji ambayo tunaileta sasa.
Una maoni gani juu ya wananchi?
Kwanza rai yangu kubwa kwa wananchi wa kijiji cha Makoteni, kwanza wawe na imani na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, akishirikiana na mbunge machachari Injinia Fadhili Chilombe. Wawe na imani kubwa kwa sababu katika kipindi hiki cha miaka 5 hii mbunge huyu akishirikiana na Mheshimiwa Rais wamejipanga vyema kuwafikia vizuri wananchi wao kwa ajili ya kuleta miradi tofauti tofauti. Hivyo sisi tunaamini kama ofisi ya mbunge kwamba wananchi hao hataweza kutuangusha. Kama tunakusudia kuleta saruji hapa kwa ajili ya ujenzi wa matofali, tunatarajia nguvu za wananchi pia ziwepo na wananchi waunge mkono kwa namna moja ama nyingine. Na sisi kama ofisi ya mbunge tutaendelea kuwa washirikishaji na tutakuja kukagua mara kwa mara tuangalie kwamba ile keki tuliyoleta, je, inatumika kwa halali.
Kwa majina naitwa Mwalimu Aisha Idi Hamisi, ni mwalimu wa shule ya msingi Makoteni, ni mwakilishi wa mwalimu mkuu. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Mbunge Mheshimiwa Injinia Chilombe. Ninakiri leo tarehe 13 kupokea mifuko 200 ya simenti aliyoahidi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa.
Okay, sawa. Hii mifuko 200 iliyoletwa ambayo inakusudiwa kujengwa madarasa italeta manufaa gani ndani ya shule yako mwalimu?
Kwanza kabisa itatusaidia katika upungufu wa madarasa, maana hii ilikuwa ni changamoto na kutokana na madarasa ya zamani kuwa yamechakaa. Tulikuwa tuna wasiwasi sana na wanafunzi wetu kwa sababu ya madarasa hayo ni yanaonekana kuwa ni mabovu sana, muda wote, saa yoyote yangeweza kuwadondokea watoto.
Kwa majina anaitwa Geoffrey Henry Mulela, ni afisa mtendaji kijiji cha Makoteni. Kikubwa tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutimiza ahadi yake ambayo aliahidi kuleta mifuko 200 kwa lengo la kutatua changamoto za miundombinu katika shule ya msingi Makoteni, na mpaka sasa tumeweza kupokea mifuko 200 na fedha kwa ajili ya kufyatulia mifuko hiyo. Hivyo basi tunamwombea Mheshimiwa mbunge aendelee kutatua changamoto nyingi katika shule yetu, lakini pia katika jimbo lote la Tunduru Kusini. Hivyo basi baada ya kupokea mifuko hii tutaweza kujenga madarasa mawili pamoja na ofisi ya mwalimu mkuu. Hivyo basi wanafunzi wetu wataweza kusomea katika madarasa ambapo awali walikuwa wanasoma kwa shifti, kwa kubadilishana muda. Hivyo basi ilikuwa inapelekea hata ufaulu kutokuwa mzuri. Baada ya kupokea simenti hii tunatumaini ufaulu utakuwa mzuri, lakini pia tunawaomba Wazazi na wananchi wote ambao wanapatikana katika kijiji hiki cha Makoteni pamoja na wadau wote wa elimu waweze kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge kwa kuweza kutimiza lengo la kujenga madarasa kwa kujitolea masuala mbalimbali, lakini pia kumuunga mkono katika utatuzi wa changamoto zote zinazojitokeza katika kijiji chetu. Nashukuru sana.
Ismaili Isa, nasoma darasa la 7, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Makoteni. Kwa niaba ya wanafunzi wote natoa shukrani kwa Mheshimiwa Mbunge Fadhili Sandali Chilombe. Tumepokea mifuko ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na vyoo.
Sawa mama, kabla ya kupokea mifuko ya simenti, ni adha gani ambayo mlikuwa mnapitia nyinyi wanafunzi hapa shuleni? Upungufu wa madarasa au upungufu wa vyoo au ni kitu gani ambacho mnaona kimepungua hapa shuleni?
Vyoo na madarasa mabovu, tulikuwa tunakaa kwa wasiwasi katika madarasa yetu.
Vyoo vilikuwa vimepungua sana. Lakini sasa baada ya kupokea mifuko ya simenti,
Tunatarajia kukaa kwenye madarasa mazuri.
na mnafurahiaje wote wanafunzi?
Tunafurahi sana kwa kukaa kwenye madawati mazuri, vyoo na madarasa.
Naitwa Farida Hasani Fitina.
Ndio.
Tunamshukuru sana, anatoa pongezi kwa Mheshimiwa Chilombe kwa msaada wake wa kuja kutukomboa shule ya Makoteni na kutupa mifuko ya simenti. Tunamwombea kila heri, azidi kutuangalia Makoteni.
Sawa, asante. Ni kabla ya kuletwa msaada wa simenti kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, watoto walikuwa wanapitia adha gani shuleni kwao hapa Makoteni?
Adha ya shule ya Makoteni ni adha mbaya sana, kupitia madarasa, vyoo na mazingira, madawati, watoto wanakaa chini. Kwa kweli mazingira ya shule ya Makoteni sio mazuri, lakini tunamuomba Mheshimiwa Chilombe azidi kutuangalia Makoteni, angalau Makoteni ayamshe, na sisi wananchi tupo pamoja na yeye Mheshimiwa Chilombe.
Jina langu ni Bwana Selemani Hakimu Rashidi, ni balozi shina nambari 12 hapa Makoteni. Tupo hapa shuleni tunashusha simenti kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Kwa tunashukuru sana uongozi wa huko juu, hususan Mama Samia, Mheshimiwa Chilombe kama mbunge wetu. Kwa tunashukuru kwa kazi mlioifanya na mmeshatutia moyo na wanafunzi hapa wanafurahi tunaposhusha hii simenti, sababu hii ni changamoto ambayo tuliokuwa nayo kuanzia muda mrefu. Kuna madarasa yakitaka kuua watoto hapa, lakini mpaka hivi naona tunashukuru sana, tumeshatukomboa na sisi tuna imani nao nyinyi viongozi huko juu kama Mama Samia, mbunge Chilombe, tunakutegemea kwa hili uliolifanya.